Asante kwa siku ya leo.
Asante Yesu.
Yesu, tuko mbele zako tena kwa ajili ya ibada ya kongamano.
Ndiyo Baba.
Baba, naomba uwepo wako, nenda ukatulinde sote, fungua akili zetu Baba, hata tunapochangia katika kongamano hii, wacha tukatumike kwa kutokana na wewe.
Ndiyo. Linde Mungu. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Ninajua utatuongoza vyema na umeshakamata anga za giza.
Ndiyo.
Yesu ni asante, zidi kutamalaki ili tukamalize ibada hii vyema, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini,
Asante Baba. Ndiyo Baba.
Amina.
amina. Hizo feni kama kuna mtu anaweza kuziwasha akatuwashie kwa njia nzuri ambayo itatusaidia kwa masaa haya vile tunasonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya mafunzo ya leo. Ningependa tu ukae tayari na kalamu yako, akili zako ziwe hapa. Na kitu kimoja ambacho nataka uelewe ni kwamba wokovu ni wako, si ni sawa?
Amina.
Yesu akashuka saa hii ataenda na waliopo, si ni sawa? Kwa hivyo jitie moyo ukijua kwamba wokovu ni wako na hizi ni siku za mwisho, uamuzi unafanya mwenyewe, si ni sawa? Bibi na bwana wakiwa hai namna hii wanaweza kuwa na wivu sana. Kwa mfano, Kioko labda aone mtu anaongea na Magii, hapo mtu anaweza ng'oka meno anytime. Mimi unione mama pasta, mtu anaongea naye kiholela, mambo inaweza kuwa mbaya. Zai naye vivyo hivyo. Lakini wakati mtu amekufa na ameingizwa mochari, hakuna mochari ya wanaume na wanawake. Mbona huwa huoni wivu mke wangu atamgusa maiti mwingine pale na wa kiume? Hiyo hakuna wivu. Mochari ni moja ya wanawake na wanaume. Sasa kwa nini pale mtu asiwe na wivu kwamba mke wangu yuko mochari na kuna mzee fulani jirani yuko hapo mochari? Hapana, wacha niende nikawaambie wale jamaa wamtoe mke wangu wamweke. Hakuna kitu kama hiyo, wivu inakwisha. Ndiposa inatupasa tutembee namna hiyo katika wokovu, ukijua wokovu ni wewe na Kristo, na siku ya mwisho utakutana na Kristo wewe, mwenzako anaweza asiye. Haleluya! Leo nataka kuzungumzia habari ambazo zinatuweka tuwe alert katika ndoa na katika wokovu, tukizingatia ya kwamba wokovu wetu ni sawa na ndoa yetu na Kristo na ndoa ya dunia, si ni sawa? Kwa hiyo zote zinaendana. Wapendwa, itakuwa jambo la kusikitisha siku ya unyakuzi, wakati mmoja amenyakuliwa na mmoja amebaki. Nafikiri ni Luka 17 inayosema mmoja atanyakuliwa, mmoja atabaki. Naona kama ni Luka 17, 17 ama 9:30 na ngapi nafikiri inazungumzia hiyo. Mmoja atakuwa analima na mmoja yuko wapi? Mmoja atabaki, mwingine atanyakuliwa. Ni hapo kwa Luka hapo, kama sikukosea. Kwa hiyo tuwe makini sana katika mambo yote tunayofanya, tujitahidi ili ufikie kilele cha wewe kutambuliwa na Yesu. Kuna andiko linasema jitahidi sana ili ujulikane na Bwana, si ni sawa? Wewe huo unajulikana na huyo Bwana tosha, mambo mengine baadaye. Nafikiri tutaenda hivyo. Leo nataka kuanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:50. Wapendwa, nakumbusha tu kwamba kuna unyakuzi. Wakorintho wa kwanza 15:50, kuna unyakuzi. Na kama unyakuzi upo, basi vile vigezo vinavyotufanya tuwe na haki katika ndoa tusimame nazo. Nitasoma Wakorintho wa kwanza 15:50.
Soma mtumishi.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50.
Ndiyo.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Ehe. Yes. Ehe. Yes.
51.
Ndiyo.
Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Ehe. Angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote,
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
lakini sote tutabadilika.
52.
Ndiyo.
Kwa dakika moja,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia
maana parapanda italia
na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu,
na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika. 53.
Ndiyo,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
nao huu wa kufa uvae kutokufa.
nao huu wa kufa uvae kutokufa.
54.
Ndiyo,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
utakapovaa kutokufa, hapo ndipo
hapo ndipo litakapokuwako kuwa lile neno lililoandikwa,
litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
maiti imemezwa,
mauti imemezwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
mauti imemezwa kwa kushinda. Haleluya!
Amina.
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Kushinda.
Kuna kitu hapo mbele.
55.
Ehe.
Kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako?
Uwapi ewe mauti uchungu wako?
56.
Ndiyo,
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
57.
Nafikiri tosha mtumishi. Picha ninayoileta hapa ni kwamba tutabadilishwa mwili wa kutoharibika, ama mwili wa kuharibika utabadilika uwe mwili wa kutoharibika. Wapendwa, kuna siku dunia itageuka. Isaya anasema dunia itakunjwa, dunia itavunjwa. Kuna siku kweli tutaondoka duniani. Nimekuja na ujumbe huu ili kukwambia ya kwamba siku moja tutabadilishwa, kufumba na kufumbua. Kila mmoja atakuwa amebadilishwa. Hata kama unaenda jehanamu utakuwa umebadilishwa, unaenda jehanamu. Ama kabla hiyo kutakuwa na ingine ya mwisho. Hii ni ya kwanza, huu ni ufufuo wa kwanza. Haikutaja wote, imetaja wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Si sawa? Na sisi tulio katika Kristo tutavaa kutokuharibika. Mpendwa, hapo ulipo fikiria kwamba haya mambo unayotenda leo katika maisha, siku moja yatakupa mshahara wake. Hivi sasa kama unataka kuwa mtu wa kungojea Kristo, hata ukiwa katika ndoa, jaribu kumtii mwenzako, jaribu kumheshimu mwenzako, nawe utapata faida. Ile faida ya kutii na kupenda mwenzako itakufungulia mlango. Kumbuka, unyakuzi ni kwamba kufumba na kufumbua, mtu amebadilishwa, ameenda. Lakini kuna wale watabaki ambao wataingia katika dhiki kuu. Haleluya! Je, unataka kuingia katika dhiki kuu? Hapana, tupiganie ufufuo wa kwanza. Haleluya! Na ndoa zetu tukifanya mchezo nazo zinaweza kutufanya tusiingie. Ukifanya mchezo tu inaweza kutufanya tusiingie. Sasa hivi kuna kitu kinatembea sana ndani ya wamama, na hichi kitu ni hivi: mama yoyote ukianza kuhubiri na uanze kuwataja wao, huwa wanakukataza, wanakwambia hapana, hebu simama kidogo mtumishi, mbona huongei kuhusu wanaume pia?
Yaani hilo ndilo swali. Wanataka kwamba wakati unahubiri uchanganye zote zote. Huenda Mungu leo amekutuma kwa wamama, kesho atakutuma kwa wazee, lakini wamama hawakubali. Ukianza tu kutaja wamama wanakwambia wewe taja wote. Yaani wanataka ule usawa. Ni sawa? Na kwa kutaka huo usawa, kuna dhambi inatendeka hapo. Mwanaume ni kichwa. Haleluya! Kwa hiyo kuna wamama saa hii wamebaki ya kwamba kama huongei kuhusu wanaume, achana na hiyo topic. Si sawa? Kwa sababu wao wanataka wabaki na makosa yao vile vile, lakini wazee ndio wabadilike. Yaani mwanamume abadilike aoshe vyombo, mwanamume abadilike abembeleze, hiyo ndio iko. Lakini kama ni mwanamke kubadilika, yeye habadiliki. Na wapendwa, si mnaiona dunia saa hii, ma single mothers wamekuwa okoa jahazi. Sasa hivi ma single mothers wengi ni okoa jahazi tu Mungu. Nakwambia inasikitisha siku hiyo ya mwisho ya ambapo watu wanafungua macho na kufungua wameenda. Kama haukuilinda ndoa yako, kama ulitoka kwa ndoa yako, wewe ni mpango wa kando wa mtu na bibi ambaye ana bibi yake, utanyakuliwa. Hauendi mahali, utabaki wapi? Pale pale. Kwa hiyo hii sehemu ya ndoa, ndiyo mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, lakini sehemu ya ndoa inaweza kukukosesha mbingu, japo mbinguni hakuna ndoa. Haleluya! Mbinguni ni ndoa moja tu, sisi na Kristo basi. Lakini ya wanadamu na wanadamu mwisho wake ni hapa. Hiyo ni Luka nafikiri 20:34. Huko mbinguni hakuna, sisi hapa ndio tunaendelea na ndoa. Na sasa je, siku hiyo ikifika ya rapture, siku ya unyakuzi, watu wananyakuliwa, na wewe umekuwa mjeuri, wewe mzee umpendi mkeo, wewe kazi ni kula vibandani, kazi ni kununulia wanawake manguo mazuri, watoto wako unawatelekeza, na unyakuzi umetokea. Wa mzee Ruma, utaenda kweli? Watoto wako ni viraka tu, mke wako ni kumtukana tu, kweli utanyakuliwa? Utabaki hapo hapo. Kwa hiyo hii ndoa ina msingi wake. Unachotenda chema ndani ya ndoa inaweza kukupa matunda mazuri siku ya kunyakuliwa. Haleluya! Kwa sababu tutanyakuliwa, hata utajua, inaweza kuja hata saa hii ukakuta watu watatu hawako hapa, washaenda. Maana ni sharti huu mwili wa kuharibika ubaki hapa, ndio watu wabadilishwe mwili mpya wapande juu, nayo mauti itakuwa imeshindwa. Lakini wewe utashindwa na mauti kwa sababu ya matendo mabaya ndani ya ndoa. Sasa hivi kumeharibika, wapendwa. Kuna wamama wako na mpango wa kando watatu wanne pale nje, kuna wazee wana mipango ya kando 4 5 pale nje, na ni haleluya kila Jumapili. Pesa zote akipata mzee zinaenda kwa mpango wa kando, mama naye hivyo hivyo. Sasa siku unyakuzi ukija na wewe ni haleluya sana, mauti itakushinda, si sawa? Na tunapaswa kushinda nini? Mauti. Haleluya! Kwa hiyo tuangalie sana, naleta picha hii nikisema, wapendwa, siku moja unyakuzi utakuja, na unyakuzi ukitokea utakuwa upande gani? Haleluya! Wewe utakuwa upande gani? Utasimama mkono wa kulia ama mkono wa kushoto wa Mungu Baba? Hiyo ndio tunaangalia. Na unyakuzi hauna tarehe, unyakuzi haupangi, ni sawa tu na kifo, haujui siku wala saa. Ndipo tujiandae mapema. Tabia zetu zile mbaya tuko nazo, unakuta sasa hivi katika ndoa shida iko kubwa katika ndoa. Mama anapoongea na mzee wake anamsonya, anaongea na mzee anamsonya, si sawa? Mzee amekasirika, anaongea na mzee amekuja pua, mama amekuja pua, usiletee, usiletee. Shida hizo si zimeingia hizo. Amekunja pua. Hakuna kitu kibaya kama kumsonya mzee wako. Magi Kioko ameongea, mpelekee maji bafuni. Anasikia vibaya. Hiyo hiyo inaweza kukukosesha nini? Kwa sababu huyu jamaa atakuwa hapa na hasira na akwambii. Ukiongea na mume wako, wewe kazi yako kila anapoleta hoja, mke wangu alikuwa anataka omena ile, omena utie mapilipili. Wewe kwenda usiletee, nenda kale kwa jamaa zako. Yeye anakuambia mpikie kile anataka, wewe unaleta shi. Haleluya. Hiyo unyakuzi ikija utabaki. Haleluya. Wacha tusonge, nataka tuelewe Kitu kimoja ya kwamba tutaondoka hii dunia, na kabla tuondoke hii dunia ni tutengeneze ndiyo tuondoke, si sawa? Wathesalonike wa kwanza 4:13 ni habari tu za kwamba tutaondoka. Wathesalonike wa kwanza 4:13, anzia hapo. Kweli kabisa parapanda italia. Maandiko yametuambia pale parapanda inaenda kulia. Na je, wakati inapolia utakuwa umesimama vipi na nyumba yako? Utakuwa umesimama vipi na ndoa yako? Enyi wa mama, msipende kukosea wazee. Mzee alale akiwa amekasirika. Je, usiku huo ndio unyakuzi? Mzee amelala amekasirika, wewe umemkwaza. Ikija unyakuzi, mnabaki nyote mwanze kuchekana, bado mko chini ya jua. Na mnasikia jirani ameenda, mama pasta hata yuko hapa amepaa jana, Rua amepaa jana, lakini wewe na mume wako mlikosana jana, mwajikuta mko hapa mmebaki nyinyi wawili. Haleluya.
Amina.
Hebu tete vizuri. Haleluya. Twende mtumishi wa Tesalonike.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13.
Ehe.
Inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Ndiyo. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama na wengine
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
wasio na matumaini. 14.
Ndiyo.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka,
vivyo hivyo na hao waliolala
vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu.
katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye
Tulia, tulia kidogo. Waliolala katika.
Yesu.
Je, kabla msomaji hajaendelea, jiulize, mimi nitalala katika nani? Maana waliolala katika Yesu watafufuliwa pamoja naye. Je, wewe ukilala kando ya Yesu utaenda wapi? Twende mtumishi, twende.
Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu,
Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawakusanya awalete pamoja naye.
15.
Ndiyo,
Kwa kuwa twawaambieni haya
kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana,
kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana.
hata wakati wa kuja kwake Bwana. Tulia kidogo, twende tu polepole. Sisi tulio hai tutakaosalia mpaka wakati wa kuja kwake Bwana, inamaanisha nini? Kuna watu wanakufa kila siku na wanazikwa. Kwa hiyo hao watafufuliwa mwanzo kwa sababu walikufa ndani ya Kristo, si ni sawa? Sisi ambao tutakuwa hai siku ya unyakuzi, sasa sisi ndio tutanyakuliwa baadaye, si ni sawa? Kuna watu hawatafika siku ya unyakuzi, kama vile Yesu anavyosema ya kwamba kuna watu miongoni mwenu hapa, kuna kitabu kinasema hapo, nitawapa.
Amina.
Kuna watu
Kwa Mathayo.
Mathayo, kuna watu miongoni mwenu hapa hawataonja mauti mpaka siku ya mwisho, si ni sawa? Lakini ukiangalia ni miaka 2000 tangu Yesu aende. Sasa kwani mtu ameishi miaka 2000? Hapana. Yesu anazungumza mambo ya rohoni. Hata leo kuna watu wamelala, lakini siku hiyo watafufuliwa, na sisi ambao tumesalia, ama pengine sio mimi sitakuwa siku hiyo, nitakuwa nimelala, lakini wale watakaopatikana siku hiyo Yesu atakapokuja, hao wataenda baadaye. Maana waliolala walikuwa wanangojea, walio hai wamebadilishwa, waliolala wanachukuliwa, na walio hai waliobadilishwa mwili wanaunganishwa pamoja, wanasonga na Kristo. Pointi yangu ni kwamba Kristo atakuja kuchukua watu, lakini siku hiyo akija, wewe utakuwa wapi? Maana kuna wengine watalala kabisa na roho zao zikifufuliwa zinaenda jehanamu. Lakini sisi tulio katika Kristo kuna raha gani? Ndiposa mimi huwa nasikitika sana nikiona watu wanachezea kazi ya Kristo, nikiona watu wanagomea kazi ya Kristo, nikiona watu wanakataa ndoa na Kristo, kwa sababu hakuna mwingine atakayekuja kubeba watu na kuwapeleka uzimani. Sasa wewe unafanya mzaha na kazi ya Kristo, na yeye ndiye mwenye uzima. Tumalize hapo mtumishi. 15.
15.
Ehe.
Kwa kuwa twawaambieni haya
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana,
kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
kwamba sisi tulio hai
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Hii ni mauti ya mwili, si mauti ya roho, si sawa? Twende 16.
16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Ehe. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza. Kwanza.
Parapanda kule tumeisikia, Paulo amezungumzia parapanda, si sawa? Parapanda italia, na parapanda ikilia, kufumba na kufumbua, watu wamebadilika. Hapa tunaongezewa ya kwamba wale waliokwisha lala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tutangulie pamoja nao twende tukauone uzima. Ni hakikisho kwamba kuna mbingu, ni hakikisho kwamba kuna mahali tunaenda. Lakini wakati unaposikia mbingu, jua ya kwamba mbinguni ni kubadilishwa tu kutoka katika mwili na kuingia katika roho. Usiwe kila siku ukiamka asubuhi unaenda unasimama unaangalia mbinguni ni kule juu. Hapana, kule ni maumbile tu ya Kristo, lakini mbinguni ni kutoka katika huu mwili na kuingia katika roho. Hiyo ndiyo mbingu, si sawa? Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Je, unaishi vipi na mwenzako? Je, unaishi vipi na mume wako? Je, unaishi vipi na mke wako? Ndiposa tukaambiwa sisi wanaume tuishi na wake zetu kwa hekima. Waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Tuishi na wake zetu kwa hekima, kwa sababu baraka zetu zinaweza kuzuiwa. Sio baraka tu zinaweza kuzuiwa, hata uzima wako unaweza kuzuiwa ikiwa unamtesa mkeo, ikiwa hauishi naye kwa njia nzuri, hata hizo baraka zinaweza kuzuiwa. Na siku ya uzima wewe ukaambiwa ngoja hapa kidogo, ngoja tuangalie faili yako. Ikiangaliwa mambo yako unaambiwa kaa kando. Sasa nitujiulize, je, mimi kama mwanamume mke wangu ninaishi naye vizuri? Alafu tukija kwa wamama, pati yako mama, unacheza pati yako vizuri eh? Kuna kile kitabu cha Methali 31 inasema mwanamke ambaye ni mwanamke wa bidii anaweza hata kununua shamba, akamwambia mumewe, ni shamba ili tukanunue. Huyo ni mwanamke wa bidii. Mwanamke ambaye anajielewa na yuko na hekima anarauka asubuhi. Maandiko yanasema mama ambaye anajielewa mume wake haamki kabla yeye, hawabishani hiyo. Ni akiamka mume mke anatayarisha chai pamoja na watu wa nyumba yake yote, anapika chai anaweka, anatengeza vyakula anaweka, alafu anakuja anaamsha mzee, nenda ukanywe chai. Sio wewe unapika alafu ukimaliza waje kumchapa kofi hapa kwenye kitanda. Pumbavu. Mzee anamchwa na kofi, hiyo chungana nayo, si sawa sawa? Inaitakana mwanamke mwenye hekima kama hiyo, anapika vitu vyote, anaamsha mzee wake, njoo ule babake fulani. Yaani mzee anapoenda kazini yuko na amani, yuko na amani. Lakini saa yote kwa nyumba vita, saa yote kwa nyumba mkorofishano, hata baraka zote zinapotea. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo hii sehemu ndogo ya ndoa ya dunia hii inaweza kutufanya sisi tukakosa mbingu ikiwa hatutaishi kwa akili na hekima na wenzetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivi tunavyoishi, jiulize, mimi siku parapanda ikilia nitakuwa nimesimama upande gani? Tuingie ndoa yetu na Kristo. Siku parapanda ikilia nitakuwa bado nimesimama upande wa kumpinga mchungaji Ongoro, nitakuwa nimesimama upande wa kupiga watumishi vita, maana hiyo pia ni ndoa.
Umeolewa na Kristo na kila kinachohubiriwa hutaki, kila unachoambiwa hutaki. Sasa parapanda ikilia, utakuwa unakumbushwa tu mahubiri yote ulikuwa ukikataa, mambo yote wewe ulikuwa ukiweka vikao. Sasa leo unataka nikupeleke wapi? Kristo atakuuliza tu, niende na wewe wapi? Na umekuwa ukikufuru Injili. Kwa hiyo tukiwa kanisani na tumeokoka, jua tuko katika ndoa. Hiyo kwanza ni ndoa, na niuhakikishe mume wako Kristo ana raha na wewe kwa yale unayotenda katika hekalu lake. Haleluya! Lakini ukikosea hiyo, itafika wakati utakataliwa. Atasema siwajui, siwajui, kwa sababu katika hekalu umekuwa mtu wa kupambana tu na watumishi, umekuwa mtu wa kupishanisha maneno na vita. Siku hiyo ndoa ya Kristo itakukataa. Haleluya! Na anazungumza mambo haya ya kwamba unyakuzi haujulikani, ni kufumba na kufumbua. Ni tujitayarishe kwa matendo yetu mema tukapate kumuona Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua tuko pamoja na anaenda kwa kitabu kingine, nisomee Ufunuo 9:3 mpaka 6. Waswahili wanasema ukimwacha mke wako uliyeanza naye maisha alafu uchukue mwingine, hakuna siku utabarikiwa. Hiyo imetoka. Ukimwacha tu mke wako ulianza naye ndoa alafu uingie kwa mambo mengine, kwa sababu hati ni mpango wa kando, sasa umehamia huko, haitakuwa na baraka, itakuwa shida siku zote. Soma hiyo tuone jinsi ambavyo nzige watakula watu na watahadharisha tu wale ambao hawajui maana ya kukaa ndani ya Kristo. Kuna siku zitafika hata hii mauti itakuwa hakuna. Twende 9:3 mpaka 6.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari wa 3.
Ndiyo,
Nzige wakatoka katika ule moshi,
nzige wakatoka katika ule moshi
wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi,
wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
wakapewa nguvu kama nguvu walionayo inge wa nchi.
Mstari wa 4.
Ndiyo,
Wakaambiwa, msiadhuru majani ya nchi,
wakaambiwa msiyadhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala kitu chochote kilicho kibichi,
wala mti wowote,
wala mti wowote,
ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu
ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu
katika vipaji vya nyuso zao.
katika vipaji vya nyuso.
Vya nyuso zao.
Hapa ni unyakuo umefika, na watu wanaokuja kudhuriwa ni wale ambao hawana muhuri wa Kristo kwenye vipaji vya nyuso zao. Mimi na wewe tujiulize, siku ya hao nzige tutakuwa na muhuri wa nani katika vipaji vya nyuso zetu? Ambapo hapo ndipo wanaleta ile mambo ya nini, alama ya 666. Hii inafika mpaka Ufunuo 13. Muhuri gani iko hapa kwako? Muhuri gani umepigwa? Maana kuna nzige wanakuja, na ikiwa umepigwa muhuri wa Kristo hautadhuriwa, wewe unaenda. Lakini wewe ambaye huna muhuri wa Kristo, nzige watapambana na wewe. Twende hapo mbele.
Mstari wa 5. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5.
Ndiyo, wakapewa amri ili wasiwaue, bali wateswe miezi 5,
Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge
na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na inge au mambo mwanadamu.
aumapo mwanadamu. Mstari wa 6.
Ndiyo,
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti,
na siku zile wanadamu watatafuta mauti,
wala hawataiona kamwe,
wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa,
nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
nayo mauti itawakimbia. Hapa sasa washanyakuliwa, watu washanyakuliwa.
Sasa watu wameingia katika dhiki kuu, hakuna mauti na hakuna kifo. Ni wewe upambane na nzige, ni wewe upambane na mateso mpaka uioshe nguo yako kwa damu ya Kristo, kwa kumkubali Kristo ndani ya dhiki kuu. Ni hatari mpendwa, afadhali unyakuliwe na Kristo unyakuo wa kwanza, lakini ukiingia katika haya mateso tunayokuambia, kwa sababu ya makosa madogo madogo tunayofanya katika maisha yetu. Leo nazungumzia ndoa na vita makanisani, kwa sababu hii ndoa yetu kama bibi na bwana ndiyo inaashiria ndoa ya Kristo. Ukipiga vita kazi ya Kristo ni sawa na kupiga vita ndoa ya Kristo, si sawa? Na ukipiga vita mke wako au mume wako ni sawa na ndoa yako haina maana tena. Kwa hiyo tuangalie hizi ndoa mbili katika mtazamo mzuri. Haleluya!
Amina.
Na ninajua tukiangalia hizi ndoa mbili hatutaanguka katika mtego wa shetani kama inavyosemwa katika Ufunuo 9 mstari wa 3 mpaka 6. Hebu fikiria, uko mahali hakuna mauti, uko mahali hakuna kifo, mpaka watu wanatamani kufa, nzige wanauma, lakini wapi? Hapo ndipo tunataka kuingia. Basi kama hatutaki kuingia katika sehemu hiyo, tudumishe ndoa yetu na Kristo na tudumishe ndoa yetu ya kibinadamu, na siku ikifika ya unyakuzi tutanyakuliwa haraka. Haleluya! Hii ni ishara tu ya kwamba kuna watu watalala tu na wawe ndio wameenda, si sawa? Kuna mtu analala tu kwa kitanda, asubuhi watu wakiamka hayupo, yaani ameenda very softly na ameenda kwa mikononi mwa Baba. Lakini kuna yule ambaye atakufa katika hali za mauti na uchungu na uchungu mwingi, ni hatari, si sawa? Inafaa tulale, alafu ukiamka uko mikononi mwa Baba, unakunywa maziwa na asali, si sawa? Unabembelezwa. Lakini sasa tukibaki na hizi shida zetu, mara nyingi tutafikia kuionja mauti na kuiona kifo. Wapendwa, ni hatari kwa yoyote atakayeingia katika dhiki kuu. Mambo si mazuri kule ndani. Wacha tusome kitabu kingine, twende kwa Ufunuo 7:13. Ufunuo 7:13, soma hapo.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 7 mstari wa 13.
Ndiyo.
Akajibu mmoja wa wale wazee
Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je,
akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe
watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi?
ni akina nani na wametoka wapi? 14.
Ndiyo.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Haleluya! Hawa walifeli katika ndoa yao na Kristo na wakafeli katika ndoa za kawaida, ikabidi waingie katika dhiki kuu na wakatafuta uzima kwa kuoshwa nguo zao kwa damu ya mwana kondoo. Yaani waliamua kwamba mimi nimegundua ukweli na sitamwacha Kristo hata kama ni vipi. Tena ni watu wengi hao waliteseka katika dhiki kuu, hata unaweza katwa kichwa na kikarudi. Hakuna mauti, hakuna kifo, ni mateso tu, uchungu unasikia. Lakini hawa watu wengi walitoka katika dhiki kuu, hawakunyakuliwa unyakuo ule wa kwanza ambao watu walienda nao kwanza. Kuna wale walikuwa washatangulia, lakini hawa wakabaki. Lakini angalia, watu walipogundua kwamba ni Yesu ananyakua watu, wakaamua kuosha nguo zao kwa damu ya Kristo, yaani kutafuta utakatifu kwa kukwamia neno la Kristo na nguvu za Kristo, kwa sababu hawataki tena kupoteza nafasi hiyo ya mwisho. Kama vile Yesu alipotuachia nafasi moja ya kwamba tukikosa tunatubu, Hata siku ya unyakuzi kuna nafasi itabaki ya kwamba ukibaki wewe hukunyakuliwa, utaingia kwa dhiki kuu, utafute uzima kwa damu ya mwana kondoo. Yaani ukubali ni Yesu, hata kama watu wanakushawishi vipi huko kwa dhiki kuu, wewe simama ni Yesu, na utaiosha damu yako kwa nini? Kwa nini? Utaiosha nguo yako kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Kwa hiyo vile kuna nafasi ya kutubu, kuna nafasi ya pili wakati watu wamenyakuliwa. Na sasa hiyo nafasi ya pili ni hatari, mpendwa, unaweza achwa, kwa sababu ni kusema ni Yesu. Hata kama unakatwa mkono ni Yesu, hata kama unakatwa kichwa ni Yesu, mpaka siku wanasema hapo kuna muda umewekwa hapo, ambao kuna muda huo umewekwa, mpaka huo muda ukiisha, ndiyo sasa watu wanakuja kuchukuliwa tena waingie katika uzima wa milele. Haleluya! Lakini shida iliyo kubwa ni kwamba sisi wanadamu tunapohubiriwa tunaona ni mchezo mchezo. Kuna nafasi ya kwanza hii ya kunyakuliwa kwanza, si tuende na hii tupendane hapa katika kusanyiko, tupendane, tuwe watumishi wazuri katika nyumba zetu. Mke asimame na position yake ya kutii, mzee asimame na position yake ya kupenda. Yesu akija anakuta kwa ibada uko sawa na nyumbani kwako uko sawa. Lakini sasa tunazembea mpaka tutatafuta tena kuosha nguo zetu kwa damu ya mwana kondoo, maana huko ndani ya dhiki kuu ni shetani anatawala. Na kutawala kwa shetani, unaulizwa unamkubali Yesu ama unamkataa? Ukisema unamkataa unakatwa kichwa. Ukisema unamkubali unakatwa kichwa. Ukisema unamkataa, basi hapo ndipo uko katika njia sawa, maana wao wanataka ufanye nini? Umkatae nani? Kristo, ili wakupate. Tusome kitabu kimoja alafu nimalizie, nipeane muda. Ufunuo 20:5-6. Leo tunatembea kwa ufunuo tu wa Yohana, na ningependa wana Beroya ya tujaribu sana kukihubiri hichi kitabu. Kina mambo yake mazuri ambayo kinaweza kufanya mtu akabadilisha nia yake. Unaona, hii ni saa tunafanya kwa kazi ya Kristo. Kama watu wangejua ya kwamba kuna watu siku ya mwisho watapata uzima kwa kutokwa damu ama kwa kupitia mateso makuu, basi kila mmoja angekubali saa hii, ili Kristo akija unyakuliwe uende na mapema, maana dhiki kuu na unyakuo wa pili ni hatari. Soma 20:5-6.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 20 mstari wa 5.
Ehe.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Tulia hapo hapo. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai mpaka itimie ile miaka 1000. Si ni sawa? Hao wafu ambao watakufa katika kipindi hicho ama katika hali hiyo kabla ya Kristo kurudi, hawatakuwa hai, watabaki tu mpaka siku itakapofika, ndipo Kristo atakuja kuwafufua. Twende mtumishi.
Mstari wa 6.
Ehe.
Hao ndio ufufuo wa kwanza.
Hao ndio ufufuo wa kwanza.
Wa kwanza.
Si hata sasa hivi kuna watu wamekufa, si ndio? Lakini wako hapo hapo wamekufa mpaka Kristo atakapokuja ndio watapewa uhai wa mwili mpya, si ni sawa?
Amina.
Kwa hivyo maandiko yanasema huo ndio ufufuo wa kwanza.
Wa kwanza.
Hii tunazungumzia ile parapanda na Wathesalonike. Hii sasa parapanda na Wathesalonike, lakini baadaye kuna dhiki kuu, wengine watatoka kwa dhiki kuu. Twende mtumishi.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ehe. Heri na mtakatifu aliye ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu,
bali watakuwa makuhani wa Mungu
bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Haleluya! Nafikiri mnanielewa vizuri eh? Wale walionyakuliwa katika unyakuzi, hao watakuwa na raha, si ni sawa? Watakuwa na Kristo ambaye ni Mungu Baba mpaka hiyo miaka iishe. Hii ni kumaanisha ya kwamba ukifufuliwa katika ufufuo wa kwanza unakaa na Kristo, Wakati hao wengine wanateseka huku chini wakitafuta uzima kwa damu yao wenyewe, hao waliofufuliwa kwanza wana relax, si sawa?
Amina.
Wamekaa mpaka hiyo miaka ishe, na hiyo miaka ikiisha, sasa tunakuja kwa Mathayo 25:31 ambapo sasa ni hukumu. Sasa si unyakuzi tena, anarudi kufanya nini? Hukumu. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo heri ni unyakuo wa kwanza. Magi, linda ndoa yako. Kioko asikwazike kwa ajili yako. Elena Ngumbao hata kama yuko vile hati bado anaonjaonja, asikwazike. Akisema kitu awe sawa, utakuwa umelinda ndoa yako. Hapa kanisani ishi na watu vizuri, si sawa? Penda kila mtu. Ndoa ya Kristo umedumisha na ndoa yako ya nyumbani umedumisha. Wapendwa, kuna watu wakifika mbinguni watakuwa wanalia, ni afadhali tu ningeishi vizuri na mke wangu, ni afadhali tu ningeishi vizuri na watu kanisani. Hiyo ndiyo kosa lake tu ndio imemfanya akakosa nini? Mbingu. Ndio maana tuko na ibada hii. Hii ibada ya kongamano inatufundisha jinsi ya kuishi vizuri, isiwe tumepita mambo yote alafu tukabakisha kosa la kwamba haumtii Kristo na haumtii mume wako au mke wako umpende. Kwa hivyo haya yanaweza kutusababishia sisi tukakosa mbingu. Ndiposa tunasema heri ni unyakuo wa kwanza upatikane kwamba ulitii Kristo na huku mkufuru, na pia upatikane kwamba ndani ya nyumba yako uko salama na mpenzi wako. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri ni unyakuo wa kwanza, maana huo ndio unyakuo mzuri kuliko mambo yote. Kuna msemo siku hizi umekuja, watu wengi wanaotumia sana. Unasikia mtu anakwambia ndoa si ya kuvumiliana, ndoa ni ya kupendana. Kama upendwi, ondoka kwa hiyo ndoa. Haya ni mawaidha mtu anakwambia, ndoa si ya kuvumiliana. Maagizo umeyasikia, lakini Biblia inatuambiaje? Hebu soma Timotheo wa pili 4:5. Kila kitu tunaweza kuvumilia. Mtu anapokupa mawaidha mabaya kama hayo, mwambie hayo nimeyasikia, lakini hayapo katika Biblia yangu. Ndoa ni kuvumiliana. Kwa nini nasema pia ni kuvumiliana? Mwenzako anaweza kuwa mgonjwa miezi 3, umkimbie kwa vile sasa hakupendi. Mwenzako anaweza kushikwa na pepo, ameingiwa na kiburi tu cha ghafla na hakuwa hivyo. Kumvumilia si ni kumwombea ili yule pepo aondoke. Kama wewe unataka kupendwa tu, utakimbia. Sasa huu msemo ni msemo wa kipepo. Hebu soma hapo. Soma hapo msemo. Msemo watu wanaotumia. Na usikia sana kwamba kama upendwi, haya funga funga virago uondoke. Haya twende Timotheo wa pili.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 5. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
vumilia mabaya.
Vumilia tosha.
Mabaya.
Tunaruhusiwa kuvumilia, turuhusiwi? Vumilia mabaya. Huu msemo wa kitaifa, mtu anapokuambia kwamba wewe bwana hapo umekaa na kuona unateswa, unafanywa hivi na umevumilia tu. Tumeambiwa tuvumilie mabaya hata katika ndoa. Mwenzako anaweza kuwa mgonjwa, mwenzako anaweza kuwa hana kazi. Elena Ngumbao hana kazi, utavumilia? Haya, okay, kuna watu wameolewa na mtu ambaye ni mlevi, mtu anakunywa kila siku, vumilia na huku unamuombea, sio useme kwamba huyu sasa anakunywa mimi naenda. Kuna watu wameolewa na watu ni wajanja tu, wengine hata ni waizi. Unavumilia ukimuombea mpaka ile roho ya wizi itamtoka. Maandiko yamesema vumilia mabaya. Na hii lakini msemo wa kwamba kama upendi, huu ni msemo wa mama wanaambiana sana. Mume wako naona anakutesa, akuachii pesa, anakuachia 50, anakuachia nini. Mama wewe, ndoa si ya kuvumiliana, ndoa ni ya kupendana. Toka hapo mama. Biblia imetuambia tuvumilie mabaya. Kuna wale wanapigwa makofi na wametulia. Kuna wale wanaweza kaa hata siku 3 hawajakula na hawamwambii mtu na wametulia, wamevumilia. Kwa hiyo ukivumilia na upendo pia uko ndani, basi unakuta Yesu anafungua neema na mambo inakuwa sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa, leo nilikuwa na ujumbe wa kuwaambia kwamba tusimame katika maisha yetu ya ndoa na pia maisha yetu ambayo ni ya huduma.